Tuko hapa kwa ajili ya kuiaga timu yetu ya taifa ya Olympic, timu ambayo wachezaji mmefanya jitihada kubwa sana. Leo mimi nitakumbuka nilikuwa namtania mzee wangu pale, nikamwambia mwaka 2015 unakumbuka nilikuwa nimekupokea kule Beijing wakati nafanya shahada ya uzamivu. Na wakati ule nakumbuka kati yenu hapa mchezaji mmoja ambaye tulikuwa tumemfuatilia kwa karibu ni ndugu yangu Simbu, alishiriki. Leo tukichukua 2015 mpaka leo ni miaka mingapi imepita? Miaka 9. Lakini unamuona Simbu bado yupo. Tafsiri yake anatupa elimu nyingine kwamba mchezaji mwenyewe ndio unatakiwa mwenyewe ujitunze, uzingatie nidhamu. Kwa sababu bila hayo kufanyika leo tusingekuwa hapa, kwa sababu tusingekuwa na wachezaji. Lakini bado nukta muhimu kabisa niseme kuanzia awali. Mmeona jitihada kubwa nyingi ambazo Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akizifanya katika michezo. Na niwatonye tu mwaka huu. Miaka ya nyuma tulikuwa tunapata budget na mwisho ilikuwa inaishia bilioni 34. Mwaka huu katika bunge la budget, budget ya wizara imeongezwa zaidi ya asilimia 700 na hatimaye sasa hivi tunaenda kwenye bilioni 285. Sasa hii bilioni 285 iliyoongezwa ni lazima kila shirikisho la michezo liangalie hizo fedha zilizozidi wanaenda wao kunufaika nazo katika utaratibu gani. Yale matumizi ya kawaida na mengineyo bado yatakuwa katika chini ya ile ya mwanzo ya bilioni 200, bilioni 30 na. Lakini hizi fedha zilizozidi takriban zaidi ya bilioni 250 ni kwa ajili ya kwenda kwenye miundombinu ya michezo. Na miundombinu ya michezo ni sehemu ambayo inachagiza zaidi katika kuziandaa timu zetu za taifa na timu mbalimbali. Mfano sasa hivi hata kule chuoni kwetu, chuo cha Malya, serikali imepeleka fedha nyingine kabisa takriban bilioni 33. Tulianza na bilioni 2 kwa ajili ya kuboresha pale, lakini bilioni 31 kwa ajili ya kwenda kujenga kituo cha umahiri cha michezo, ambapo hata bwawa la kuogelea kwa wale wanaofanya swimming tumeshaanza pale. Patakuwa na bwawa la Olympic, tunasema kwa lugha ile ya kigeni Olympic standard, yenye kiwango cha Olympic. Kwa hiyo wanamichezo wetu tutaona kwamba serikali chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan imeendelea kuboresha miundombinu hiyo kuhakikisha kwamba kila mmoja katika kufikia vigezo anaweza kuvifikia. Kwa hiyo uzalendo ambao tutauhitaji, maanake sisi wote tunatakiwa tujue kwamba tunaenda kuwakilisha nchi yetu. Hatuna shaka hata kidogo, ndugu viongozi, kwamba timu na hawa wachezaji wameshajiandaa vya kutosha, kuanzia kisaikolojia, utimamu wa mwili, na sasa hivi tunachoenda kuwafanyia hapa ni kuwajenga zaidi kiroho baadaye, na waende kule wakiwa na morali ambayo ipo juu zaidi. Kwa sababu tayari kama mmeshafikia vigezo, tafsiri yake ni kwamba mna uwezo wa kwenda kushindana na wengine huko duniani. Kilichobaki tu ni kuwaombea ile siku ambayo michezo yenu ndio mtakuwa mnaenda kuifanya kushindana, muwe mmeamka vizuri na ile ari iwepo pale. Hayo mimi naamini akishakuwepo, na sisi tunakuamini sana ninyi wachezaji wetu, tunaamini kwamba hamtaweza kutuangusha. Kwa hiyo nitoe rai nyingine kwamba mtakapoenda kule mjue kwamba sisi tutakuwa tunawaangalia, na Mheshimiwa Rais mwenyewe ametutuma tuwaeleze, atafuatilia. Mmesema itakuwa ni usiku, lakini atafuatilia. Kwa ukiwa pale hakikisha kwamba ile morali unaifanya kwamba ujue kwamba sio tu kwamba unafanya kwa ajili yako wewe mwenyewe na familia, lakini huko nyuma nchi iko pamoja na wewe na unawakilisha nchi yetu ya Tanzania. Kwa niaba ya wizara kwamba tutaendelea kushirikiana na basi mtakaporejea na ushindi huu na tutawahusisha. Na niwaombe sana kamati ya Olimpiki, tusiache kuwashirikisha wachezaji wenyewe katika kutoa mawazo, kwa sababu wanaweza wakawa na mawazo mazuri na mengi zaidi ya kuboresha. Kwa hiyo niwaahidi mtakaporejea, kama tulivyofanya kwa wenzenu wa timu mbalimbali ambazo zilitoka, mtakaporejea tutakuwa na kikao maalum, tutafanya tathmini ya pamoja na mashirikisho wakati huo yatakuwa yametuletea mipango yao vizuri, alafu sisi wizara kwa kushirikiana na baraza letu la michezo tutashirikiana na nyinyi kuangalia namna gani na sisi tutakusaidieni pale mlipokwama au mnapokwama, msife na tai shingoni, kwa sababu michezo hii tunapoenda kushindwa kule tunashindwa wote kama taifa, na tunapopata heshima tunapata heshima kama taifa. Kwa hiyo chukueni hii kama chachu, na mkienda huko muende mkajipange vizuri, na baadaye tuone tutafanikiwa namna gani. Baada ya kusema hayo, sasa nitamke kwamba niko tayari kwa ajili ya kukabidhi zile nyaraka muhimu maalum kwa ajili ya kwenda huko, lakini pia na kukabidhi bendera ya taifa. Na nyinyi mnaelewa kwamba bendera yetu ya taifa ikitolewa, mnaelewa nini maana yake. Hatuna utaifa mwingine zaidi ya Tanzania.
Kwa hiyo tuchukue kwa hamasa kubwa na uzalendo mkubwa na hatimaye kwenda kuiwakilisha nchi yetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana.
Awali yote, kwa niaba ya Kamati ya Olimpiki Tanzania, napenda kutoa shukrani nyingi na za dhati kabisa kwa kukubali kuja kutuagia timu yetu ya taifa ya michezo mitatu, yaani riadha, judo na kuogelea, inayoenda Paris, Ufaransa kushiriki michezo ya Olympic kuanzia tarehe 26 Julai mpaka tarehe 11 Agosti 2024. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, Kamati ya Olimpiki Tanzania imekuwa mratibu wa michezo hii tangu tulipoanza kushiriki kwa mara ya kwanza mjini Tokyo, Japan mwaka 1964. Kazi kubwa ya kuratibu ikiwa ni pamoja na kuwasiliana moja kwa moja na watendaji na waandaaji kuhusu usajili na mengineyo yanayohusu ushiriki wa timu yetu. Kamati ya Olimpiki Tanzania imekuwa na wakati mgumu wakati mwingine kwa vyama na mashirikisho ya michezo kuchelewa kutoa taarifa muhimu tunazotakiwa hasa wakati wa usajili. Hili linakuwa ni tatizo kwa sababu wenzetu wanapoandaa mashindano haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, wanakuwa na utaratibu na deadlines. Tunasipo meet zile deadlines inakuwa ni tatizo, na tunafikia hatua ya kuomba kwamba tuongezewe, tufanye hivi. Kwa kweli inatusikitisha. Naomba tu viongozi wangu, wakuu wangu waweze kuangalia jambo hili katika michezo inayokuja ijayo. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, maandalizi ya Paris 2024 au 2024 yalianza Januari ya 2022 ambako wanamichezo watano walifanikiwa kupata udhamini wa maandalizi kutoka Olympic Solidarity kupitia Kamati ya Olympics kwa mkataba kusainiwa kati ya Kamati ya Olympic Tanzania, vyama na mashirikisho ya michezo na wachezaji wenyewe. Wanamichezo hao waliopata udhamini Olympic Solidarity kupitia Kamati ya Olympic Tanzania walikuwa kwa upande wa riadha Alphonce Felix Simbu, Gabriel Geay na Fairuna Abdi Matanga. Upande wa judo walikuwa Andrew Mlugu na kuogelea alikuwa ni Hilal Hemed Hilal. Mchezaji mmoja wa kuogelea Collins Phillips Saliboko, kwa taarifa ya chama cha kuogelea Tanzania, alifanikiwa kupata udhamini wa shirikisho la kuogelea la kimataifa, yani World Aquatics. Kamati ya Olympic Tanzania TOC na BMT walimpatia Yusuf Changarawe wa upande wa ngumi nafasi ya kushiriki mashindano ya kimataifa ya kufikia viwango. Baraza la Michezo la Taifa iliweza kumgharimia gharama za Changarawe kushiriki mashindano ya Afrika yaliyofanyika mjini Senegal. Bahati mbaya Bwana Changarawe hakuweza kufikia viwango wakati huo. Kamati ya Olympic Tanzania TOC na BMT ikampeleka tena mchezaji huyo Bangkok, Thailand, hali kadhalika hakuweza kupata viwango. Wakati huo huo, kamati ya Olympic ilimpeleka Busto Arsizio Italy kuweza kufanya tena mashindano mengine ya kufikia viwango, lakini bahati mbaya hakuweza kufika tena viwango hivyo. Pamoja na kwamba kamati ya Olympic ilikuwa imepewa nafasi ya universality, yani nafasi ya upendeleo, tuliweza kumwombea nafasi hiyo, vile vile alikosa nafasi hiyo kutokana na performance yake ambayo alishiriki kwenye mashindano yote yaliyopita. Mchezaji wa judo na kuogelea hawakuweza kupata viwango vya kushiriki Paris 2024 pamoja na kupata udhamini wa Olympic Solidarity. Mchezaji wa judo Andrew Mlugu alifanikiwa kupewa nafasi ya upendeleo, yani universality places, lakini yeye bado yuko Paris ambapo ndio ilikuwa makao yake ya kufanya mazoezi. Kamati ya Olympic Tanzania imekuwa na changamoto na upatikanaji wa visa vya kuingia Ufaransa tofauti na michezo ya awali ya Olympic ambayo kila kamati ya Olympic ilikuwa inaletewa pre-valid cards baada ya usajili, yani accreditations, ambayo ilikuwa kuna visa na kadi ya kumtambulisha mwanamichezo aliyesajiliwa. Lakini ni ushukuru ubalozi wa Ufaransa na waandaaji. Hapo jana tulipata taarifa watu watano wakaende ubalozi wa Ufaransa. Bahati nzuri wanne walienda jana hiyo hiyo wakapata visa hapo hapo, lakini mmoja leo asubuhi swala lake linashughulikiwa na tuna imani atapata. Lakini wengine wote waliobaki leo asubuhi, kwa wale waliotangulia hapa waliona nilikuwa nimebeba bahasha kutoka DHL, ndio zimefika leo hizo pre-valid cards ambazo ndio kama visa. Kwa hiyo tunashukuru sana Ubalozi pamoja na waandaji ni Paris 2024 kwa kuweza kukamilisha mambo hayo. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, Kamati ya Olympic Tanzania ndio inayogharimia sehemu kubwa ya maandalizi ya wachezaji wetu wanaoshiriki michezo ya Olympic ya Paris kwa kiasi kikubwa. Mpaka sasa hivi ninapokaa hapa, pamoja na vitu vyote ambavyo tumegharimia ambavyo viko vingi, ni tumeshatumia shilingi milioni 406,561,177 na senti 50. Hii ndio gharama ya vitu ambavyo tumezitumia. Mheshimiwa mgeni rasmi, timu yetu itaondoka kwa makundi, na hii kwa makundi inatokana na upatikanaji wa ndege, sababu ndege nyingi sasa hivi zinajaa zinazokwenda Ulaya. Kwa hiyo timu ya kwanza itaondoka ni ya Chef de Mission peke yake, anaondoka tarehe 22, na kwa sababu yeye anakwenda kutuwekea makazi mazuri kule, inabidi atangulie. Lakini kikundi cha pili kitaondoka tarehe 23 siku ya Jumanne, na kikundi cha tatu kitaondoka tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka 2024. Kwa hiyo kikundi hicho cha mwisho kitakuwa ni cha marathon ambayo ni wanariadha walioko Arusha, ambayo michezo yao inafanyika tarehe 10 na 11 mwezi wa 8. Kamati ya Olympic Tanzania inapenda kuwashukuru BMT kwa ushirikiano ambao ametupa kwa kuandaa timu zetu, taasisi mbalimbali kama TTB na watu binafsi walioweza kusaidia timu yetu kwa hali na mali mpaka tunapokabidhi bendera ya taifa kama ishara ya ushindani na kutuletea medali nchi yetu katika michezo ya Olympic ya Paris 2024.
Mimi kwangu ni faraja kwa sababu nimekuwa nikiongoza hii misafara kadhaa. Olimpiki iliyopita nilikwenda na watu watatu, wanaume wawili, mwanamke mmoja. Unapokuwa na timu ndogo unakuwa mnyonge. Safari hii angalau nina wachezaji 7, au sio Simbu? Bwana, tulikuwa watatu, tulikuwa tunajisikia, alafu tuliwekwa gorofa ya 17, basi watatu mnashuka mkiwa wanyonge. Mimi napenda kuambia safari hii nafikiri tuko imara na ninajua kwamba askari wangu wamejiandaa vizuri, watakwenda kupambana. Mimi kama kiongozi sipendi kusema mengi, lakini nina imani nao. Na imani kwa sababu tumejiandaa vizuri. Tunakwenda kwenye mbio ndefu, tunaomba mtuombee. Mbio ndefu itachezwa usiku. Nilikuwa nasema, kwa hiyo siku hiyo tunaomba basi na nyinyi mkae kwenye runinga mkiwa mnaomba, pamoja ni usiku, mpunguze kidogo kulala. Lakini vile vile ambao watakwenda kwenye kuogelea, tuna vijana wawili, nina imani watajituma. Ni fursa nafikiri kwa Bi Sofia, Olimpiki yake ya kwanza, mashindano makubwa, ni fursa kubwa. Kwa Colin nafikiri ni Olimpiki ya kwanza, lakini tumekwisha kwenda naye kwenye Jumuiya ya Madola. Kwa hiyo ile experience ulioipata kule uje uitumie vizuri zaidi. Mchezo wa judo kama ninavyosema, mshiriki yuko Paris mwaka sasa. Kwa hiyo naamini anaweza kuwa pia mwenyeji wetu akashindana na Kevin. Maanake ukikaa mahali mwaka wewe si mwenyeji. Kwa hiyo tutakutana naye huko. Labda niseme machache ambayo yananihusu ya zaidi ambayo ningependa kuyasema hapa. Moja, katika michezo hii kuna taratibu nyingi sana. Michezo ya Olympic ni michezo ambayo ina sheria nyingi sana, ina taratibu nyingi sana kwa sababu mbalimbali. Kwanza ni michezo yenye watu wengi, huwezi ukaiacha tu open kila mtu akafanya anavyohitaji. Kuna masuala ya usalama vile vile. Kama mnavyojua na magaidi nao wapo, hujipenyeza humo humo. Kwa hiyo wangependa kwamba idhibitiwe. Kwa hiyo tunaposema taratibu ni hii, wakati mwingine watu wanafikiri tunawazuia, lakini ni utaratibu ambao umewekwa kuhakikisha kwamba watu wako salama na tunashiriki kwa furaha. Kingine tutakuwa na ufunguzi. Nimeona hili niliseme hapa. Na ufunguzi unatuhitaji tutoe washika bendera wawili. Sasa mpaka sasa nahodha wa timu zetu katika mashindano makubwa ni Bwana Alphonse Felix Simbu. Bahati mbaya siku ya ufunguzi Bwana Simbu atakuwa hayupo. Sasa mimi kama mkuu wa msafara inanibidi niangalie. Tumekaa na katibu tukasema wakati wa ufunguzi tutakuwa na mwanadada mmoja tu. Kwa hiyo moja kwa moja yeye anapata fursa ya kuwa mwanadada atakayetubebea bendera. Namuomba Bi Sofia asimame. Lakini tutakuwa na wanamichezo wa kiume wawili ili kuleta uwiano kwa upande wa kiume. Mbeba bendera wetu atakuwa Bwana Andrew Mulugu. Kwa hiyo watakaotubebea bendera wakati wa ufunguzi Sofia na Andrew. Ingawaje hapa captain atapokea mwenyewe bendera alafu atakabidhi, maana bado hatujakunyang'anya unahodha. Kingine ambacho ningekisema ni kwamba tuko tayari. Mimi niko tayari na vijana wameniambia wako tayari. Sina zaidi, maana nimesema tusiwe na maneno mengi. Asanteni. Nitoe tu shukrani kama katibu alivyosema kwa wale ambao wametusaidia, lakini mimi nataka nimtoe mtu mmoja pia makususi. Naomba nimtoe, nimwombe asimame, anaitwa Bwana Benson Chacha. Mimi nataka niseme yeye anajua tulivyohangaika, lakini nimehangaika naye Chacha. Napenda nimwambie asante sana.
Olympic iliyopita kama alivyosema mkuu wa msafara kwamba tulipeleka watu watatu, msichana mmoja na wavulana mmoja, na wote walitoka kwenye mchezo wa riadha. Changamoto yetu kwa viongozi, kwa wadau na wote wanaohusika, ili ushiriki michezo ya Olympic lazima ufikie viwango, qualification. Kwa hivyo inaonekana safari hii tunapeleka wachezaji 7, viwango vyetu kidogo vimepanda, lakini bado wananchi hawajaridhika na viwango hivi. Wengine wanasema Kenya wanapeleka wachezaji 500 kwa sababu wote wamefikia viwango, na wakati mwingine wale wanaopelekwa wanahudumiwa na serikali yao. Kwa hivyo lazima tujue, ili ushiriki Olympic, ikiwa mmoja maana yake amequalify mmoja. Kuna hao ambao wanapata universality, wanaweza kuwa wawili, wanaweza kuwa wanne, wanaweza kuwa sita, lakini ni bahati nasibu kama tunacheza tombola. Kwa hivyo lazima tujikite kuona wachezaji wetu wana qualify kucheza au kushiriki kwenye Olympic. Hatupeleki tu. Hatupeleki wa riadha, hatupeleki wa ngumi, hatupeleki wa judo kama hawaja qualify katika nafasi zao za kushiriki. Kwa hivyo ningeomba viongozi wa michezo, wa vyama na wote wadau ambao wanatusaidia katika kutekeleza majukumu yetu waone umuhimu wa timu yetu kupanuka. Haiwezi kupanuka kama hakuna qualification. Baada ya Olympic ni Olympic. Hii ya 2024 iko nyingine, baada ya miaka 4 Olympic nyingine. Kwa hivyo matayarisho yanaanza baada ya Olympic hii. Kwa hivyo mgeni rasmi, niombe utuwape hamasa watu wetu hasa wa michezo, viongozi, wachezaji wenyewe kuona kwamba Olympic ijayo itakuwepo. Mungu akitujalia baada ya miaka 4 itakuwepo, lakini bila maandalizi, bila kufikia viwango, tutapungua au tutazidi zaidi.